Mtazamaji, kipindi maisha yanazidi kuwa magumu hapa nchini kwa Wakenya, Rais William Samoei Ruto anazidi kuwafinya Wakenya wote kutoka pembe zote ili kuweza kupata ushuru wa kuendesha taifa la Kenya. Habari za hivi punde ni kwamba Wakenya wataweza kulazimika kukata bima mpya ya afya, nikimaanisha National Hospital Insurance Fund NHIF, ambayo inagharamia afya ya Mkenya yeyote kupata matibabu kipindi ambacho atakuwa anahitaji huduma za matibabu ama kipindi ambapo yupo mgonjwa. Agizo hili la Wakenya kujipatia bima mpya kutoka kwa Huduma Center inakuja baada ya siku za hivi punde wagonjwa kufukuzwa kutoka hospitalini waliokuwa wanataka kuuguzwa kutumia bima ya NHIF. Inadaiwa kila Mkenya ataelekea Huduma Center akiwa na kitambulisho chake halisi pamoja na shilingi 1500 kuweza kujiandikisha upya ili asije akaachwa nje na huduma hiyo muhimu kwa wagonjwa pamoja na Wakenya. Maelezo mapya ambayo yaliweza kutolewa ni kuwa ukishajisajili kama mwanachama unaweza kupata huduma kama vile matibabu ya kuweza kujifungua bure kwa akina mama pamoja na kuweza kupatwa huduma kama vile kuweza kulazwa hospitalini iwapo hauna pesa na uko na NHIF pamoja na huduma zingine za matibabu. Hatua hii ya kuweza kusajili upya ukitumia shilingi 1500 inakuja kipindi gharama ya maisha hapa nchini imezidi kuwalemea Wakenya hadi sukari kilo 1 ya kuweza kuundia chai ama ukipenda uji kufikia shilingi 200. Mtazamaji, unajua sasa hivi wengi wetu ama Mkenya wa kawaida ataweza ama ataenda kulazimika kunywa chai ambayo haina sukari ama uji ambao hauna sukari, kwa sababu sukari kilo 1 sasa hivi tunavyozidi kuzungumza ni shilingi 210.